Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kwa upande wa Kajala Masanja, ameweza kuonyesha msimamo wake kuhusiana na maisha yake na hataki kabisa kuweza kupangiwa na bibie Wolper. Inaonekana Wolper ni kuna vitu ambavyo vinavyoendelea na tunashindwa kuweza kuelewa katikati yao, kwa sababu kila kitu ambacho anachokiongea Kajala, Wolper amekuwa mtu ambaye anapinga, na sijajua ni kwa nini anafanya haya yote na ana maana gani mpaka imefika kipindi watu wanashindwa kabisa kuweza kumuelewa na kuweza kufunguka vitu vingi kwamba kuna vitu gani ambavyo vinavyoendelea katika haya maisha, kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea katika maisha na sisi tunashindwa kabisa kuweza kuelewa, na tunaamini katika haya yote vinatokea kutokana na mambo ambayo yapo katika misingi na mikakati iliyo bora. Lakini kwa upande wa bibie, kiuhalisia ni kwamba Kajala Masanja anapigwa vita kubwa sana na weza wake, yani mpaka inafika kipindi anashindwa ni namna gani ambavyo atakavyoweza kutatua haya yote, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha yake binafsi na watu wengi wamekuwa wakiamini katika yale yote ambayo yanayoendeleka, kwa sababu kuna mambo mengi yametokea katika haya maisha na watu wengi wameshindwa kuweza kuelewa ni namna gani mambo wataweza kuyasolve, kwani kuna vitu vingi bibie huyu amekuwa akivipitia, hususan linapokuja swala la Harmonize. Kiukweli linawafanya watu wengi waendelee kujisikia vibaya kwa kile kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa, na wengi wao hawataki kabisa kuweza kusikia mahusiano ya Kajala Masanja pamoja na bibie na bwana mkubwa Harmonize. Kama bibie huyu ambaye ni Kajala Masanja aliweza kufunguka ukweli wake na kuambia kwamba mimi binafsi sipendi kabisa kuweza kuona haya yote ambayo yanayoendelea, ila ninaamini katika kila kitu kinachotokea Mungu atasimama nami na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na kitakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha na tunashindwa kabisa kuweza kuelewa na kutambua ni namna gani ambavyo mambo yanatakiwa kuweza kuhakikisha na kuwa sawa. Lakini pia tumeweza kuona ni namna gani ambavyo mambo yalivyokuwa katika misingi na mikakati, na tumeaona ni vyema tukatambua thamani zetu kwa ujumla, kwa sababu kuna vitu vingi Kajala Masanja amekuwa akivipitia katika mahusiano yake. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa mengi. Mimi naomba nikusihi kitu moja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.